Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes. Leo Mungu ametupa neema na leo tunataka tujifunze kitu kitakachotusaidia. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mchawi yeyote unayemwogopa mtendee haya tisa aanze kukuogopa na kukukimbia. Mchawi yeyote yule unayemwogopa mtendee haya tisa aanze kukuogopa na kukukimbia mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23, maandiko ya Mungu yanasema hivi kwamba hakuna mchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 15:13 anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini ukisoma kile kitabu cha Isaya 49 mstari ule wa 26 anakuambia hivi kwamba na wote waliokuonea atawalisha nyama yao wenyewe. Lakini ukimalizia kwenye kitabu cha Isaya 44 mstari wa 24 mpaka 25, maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu anazitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo tunachotakiwa kuamini na kujua duniani kwamba tunapokuwa na Kristo, yeye alishamaliza yote na tunaweza kuishi kwa ushindi, amani, mafanikio na kibali. Sasa mateso tunayopitia, kulogwa tunakopitia, kuumia tunakopitia, kupata changamoto kwenye maisha tunakopitia ni kwa sababu kuna siri tunakuwa hatuzijui. Sasa haya na kufundisha yazingatie, yatakusaidia na adui hatakuwa na nguvu juu ya maisha yako. Cha kwanza, jitahidi kumsamehe na kumwachilia. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, maandiko yanasema tusipowasamehe wao makosa yao na sisi Baba yetu hatotusamehe. Kwa hiyo jitahidi kumsamehe hata kama ni mchawi, hata kama ni adui, hata kama ni mtu mbaya kwenye maisha yako. Unapomsamehe na kumwachilia, unatengeneza uhuru, amani na furaha ndani ya maisha yako. Kumbuka hapa duniani hakuna kitu chochote cha nje kinaweza kukuathiri usipo wewe kiruhusu na kukitengenezea moyo wa kuogopa na kuruhusu kiingie. Kumbuka mambo yote duniani ni ya rohoni. Sasa tunapoyaogopa au tunapohofia au tunapoacha kusamehe, ina maana tunatengeneza roho zetu ziwe na kikwazo mbele ya Mungu. Sasa zinapokuwa na kikwazo, ina maana shetani anakuwa na mamlaka juu yetu, kwa sababu shetani ni mshtaki wetu. Ili uweze kumshinda, basi ushinde ubaya kwa wema. Lakini kitu cha pili, muombee baraka. Mtu yeyote anayekuloga, anayekuwazia mabaya, anayekunyanyasa, anayekutesa, anza kumwombea mema. Ukisoma kitabu chile cha Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 44, maandiko yanakuambia wazi wazi kwamba waombee wanaokuudhi, wabariki wanaokulaani. Na kitabu cha Luka pia kimeeleza mambo hayo. Lakini kitu cha tatu, usimwogope. Woga, wasiwasi, mashaka ni tiketi na mlango wa shetani kuanza kutesa maisha yako. Unapotengeneza ujasiri, unapotengeneza imani, unapotengeneza kumwamini Mungu, unapotengeneza uhakika kwenye maisha yako, unaanza kuwa na uhai ndani yako na giza lazima lianguke. Safari ya maisha yako yako salama pale unapoanza kutoogopa. Shetani ila akutesa, kudhuru, kunyanyasa, kuangusha, kuendeshe ni pale unapoanza kuwa na roho dhaifu. Roho dhaifu ni roho ambayo inaruhusu adui kuingia. Moyo dhaifu ni moyo ambao una wasiwasi na mashaka. Sasa ukiwa na wasiwasi, ina maana kile kitisho na kazi ile ya adui itaweza kukuathiri, kwa sababu shetani ni yeye ni roho na anachunguza hali ya moyo wako. Ndio maana nia yetu inaweza kutuweka kwa Mungu au nia zetu zinaweza kumruhusu shetani. Ni kwa sababu shetani anaweza kuteka akili, fikra na maamuzi yako. Lakini tunapomkiri Kristo na kutembea na uhakika, tukatembea kwa kumwamini Mungu na kutoogopa chochote, basi tutaweza kufanikiwa. Ndio maana kipindi kile Elisha alikuwa na msaidizi wake, mara jeshi likaja kutaka kumwangusha. Jeshi likiwa kubwa limemzingira pande zote mlimani, mtumishi wake Elisha akaogopa. Lakini Elisha akamwambia, sisi walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa maadui. Lakini Mungu, yule mtumishi akashindwa kuamini, akazidi kuogopa. Akamwomba Mungu amfunue macho ili aone.
Anachomwambia. Alipofunua macho hada alizimia, kwa sababu aliona jeshi kubwa la malaika limezingira maadui mbele na nyuma, na hakuna sehemu yoyote wanaweza kuokoka. Ndio maana baadaye akamwomba Mungu wale watu wapigwe upofu, akapigwa upofu, akawapeleka mpaka nyumbani, akawatengenezea chakula wakala, akawaachia wakaenda. Tangu siku hiyo hakuna mtu yeyote aliyevamia nchi ya Israeli kwenye utawala wa mfalme yule na kwenye kipindi kile ambacho Elisha bado akiwa nabii wa nchi ya Israeli. Lakini kitu cha nne ni kusoma neno, lakini pia kuomba, kukesha na kufunga. Tunaposoma neno tunatangaza mamlaka, kwa sababu ukisoma kitabu kile cha Yohana 1:1 mpaka 5 anakwambia ndani ya neno ndimo ulimo kuwemo uzima. Lakini tukisoma kitabu cha Ufunuo tunaona upanga ambao ni neno la Mungu, ambao ni ulimi wa Yesu, ni upanga ambao ni kushoto na kulia. Lakini pia tukiachana na hapo, tukiangalia kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka 18, tunaona jinsi neno la Mungu lilivyo upanga unaokata. Sasa shetani alishindwa kwa neno. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Kwa hiyo bila shaka na wewe kwa neno, kwa kuomba, kwa kukesha, kwa kufunga unaweza kushinda. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, ombeni na kesheni msije mkaingia majaribuni. Lakini kitu cha sita ambacho unatakiwa ukijue, acha dhambi na anza kuishi maisha matakatifu. Sasa wengi ninaposema kuacha dhambi, unaweza useme, mbona nahubiriwa kuacha dhambi, kuacha dhambi. Kwani kiacha dhambi ni nini kinaendelea? Unapoacha dhambi, kwanza unakuwa mtakatifu, lakini pia unakuwa hauna hatia mbele za Mungu, lakini pia shetani hatopata kisingizio cha kukutesa. Ndio maana ukitaka kufanya deliverance au ukitaka kuomba ili ujibiwe au ukitaka kupata majibu kwa Mungu, Mungu anaangalia state ya moyo wako, state ya mikono yako, state ya maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 9 anakuambia 1 mpaka 19 anakuambia mtaomba maombi mengi sitosikia, mtatoa sadaka sitoipokea, maana mikono yenu imejaa damu. Anasema ujioshe, ujitakase, uache kutenda mabaya, utake hukumu kwa haki, wasaidie walioonewa. Ukifanya hivyo dhambi zako zitasamehewa, na hapo ndipo utakula mema ya nchi. Kwa hiyo safari ya maisha yako lazima anza kutengeneza maisha ambayo hayana dhambi, maana maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini pia maandiko yanasema wote tumetenda dhambi, tumepoteza utukufu wa Mungu. Lakini pia Isaya 59:1-2 anakuambia mkono wa Mungu haukupunguka usikuokoe, na sikio la Mungu si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini kitu cha saba, tamka unachotaka na kitakuwa kwa imani na kwa jina la Yesu. Kwa nini utamke? Ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Lakini kitabu cha Mathayo 18:18 anakuambia umepewa mamlaka ya kufungua na kufunga chochote. Lakini pia tukifuatilia vizuri kwenye maandiko tunaona kwamba unapotamka, yule mama aliyetokwa na damu akatamka moyoni mwake, nikigusa tu. Kwa hiyo kumbe kutamka inaweza kuleta matokeo, lakini imani unapokuwa nayo unatembea na neno, na hapo ndipo unapata majawabu, lakini unatembea kwa uhakika. Maana Waibrania 11:1 anakuambia imani kuwa na uhakika ni bayana ya mambo yatarajiwayo, ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini 8, lazima umpende Roho Mtakatifu na umthamini Roho Mtakatifu na uwe tayari kumwomba msaada akusaidie. Safari ya maisha ya mwanadamu haiko salama, hataweza kushinda majaribu, hataweza kushinda vikwazo kama hana Roho wa Mungu ndani. Kumbuka Yesu alipoondoka alituachia Roho wa Bwana. Sasa Roho akiwa ndani yetu ndo anayeweza kutuepusha, kuweza kutuonesha, kuweza kutupa ujasiri wa kushinda dhambi, kushinda majaribu, kwa sababu Mungu anapokuwa ndani yako hakuna chochote kinachoweza kuwa kinyume na wewe. Lakini kitu cha tisa, lazima uwe tayari kutumia malaika wa Bwana, lakini kwa jina la Yesu. Kumbuka maandiko hayajaturuhusu tuwaombe malaika au tuombe kwa kutumia malaika, bali tunaweza kuomba Yesu Kristo, Roho Mtakatifu au Baba yetu aagize malaika, hususan Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, ili waagize malaika waje kukusaidia. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana Yesu kwenye baada ya kumshinda Ibilisi kwenye Mathayo 4:11, 1 mpaka 11, Tunaona jeshi la malaika linakuja kumhudumia, lakini kwenye kitabu cha Yohana 1 mstari wa 51 tunaona Yesu mwenyewe anasema jeshi la malaika litakuwa linashuka na kupanda juu ya mwana wa Adamu. Lakini pia Mungu mwenyewe anatuweka wazi kwenye kitabu cha Ufunuo, tunaona Yesu kwenye mkono wake akiwa na nyota saba ambao lilikuwa ni jeshi la malaika saba wa makanisa saba. Sasa jeshi hilo la malaika, ina maana ukiwa na Yesu hao malaika wanakusaidia, wanakulinda, wanakuokoa na wanakutumikia kwa jina la Yesu. Leo nataka anza kutembea na uhakika duniani. Unapoanza kujua uhakika kwamba wewe ni nani na kwa nini usimwogope shetani, ndipo utafanikiwa, kwa sababu hakuna namna utaenda mbinguni kwa kumwogopa shetani. Lazima anza kutengeneza ujasiri. Wale watu wapo, lakini hawana mamlaka juu yako ukishajua siri. Ndio maana maandiko yanasema, ukisoma Isaya 54 sura ya 17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini ukisoma Yeremia 1:19 anakuambia kila vita au kila mapambano au kila kushindana kutakakotokea, Mungu atakupa kushinda. Lakini kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:7 anakuambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Mimi nataka nikupe uhakika, ukianza kutembea na uhakika wa kutoogopa binadamu wala kitu chochote, hapo ndipo roho yako inazidi kuwa imara, na hapo ndipo adui anaanguka, na hapo ndipo hakuna kitu chochote cha giza kitakachoweza kukushinda. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.